Na kuna baadhi ya nafasi utasikia tunaomba na uzoefu wako wa kazi.
Ndio. Uzoefu wa kazi, kazi hii unayoiomba uzoefu wako. Sasa wewe brother, wewe mimi nitakuwa na uzoefu wa wapi?
Kazi ulipa wapi?
Mimi ndio naomba kazi, unaanza kuniambia niwe na uzoefu, kwa sababu unapoweka kigezo cha uzoefu maana yake unataka mtu aache kazi alikokuwa aje afanye kazi kwako.
Kazi kwako. Sasa inawezekanaje hili jambo?
Huwezi kuwa na uzoefu wakati umetoka chuo, labda umetoka shule, umetoka kwenye mafunzo.
Chuo kikuu ndio umetoa, ndio.
Uzoefu gani unaotaka wewe?
Uzoefu gani?
Nitakuwa na uzoefu upi? Mimi na CV, nimetoka shule, nimetoka mafunzo. Sawa sawa.
Hicho kigezo cha kwamba unataka uzoefu ni moja ya kuwakosesha watu ajira.
Kama mtu mnamnyima simseme,
Ndio. Kwamba wewe bwana wewe hatukupatii nafasi.
halafu unasema uzoefu, tunakuja kufuatilia baadaye, mliowapatia hawana uzoefu wote, fresh from school. Sasa namna gani bwana?
Mlishapanga watu fulani waajiriwe.
Watu wenu kabisa. Wataalam wanaoandaa vigezo vya ajira waangalie hali za watu. Hii ni jana imeibuka bungeni, ambapo mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Bwana Nuhu Limbris Saputi, yeye amesema ipo haja ya wataalam wanaoandaa vigezo vya ajira kuangalia hali za Watanzania, kwani kigezo hicho hakiko sawa, huku akitaka serikali kujiridhisha umri wa Mtanzania mwenye uhalali wa kuajiriwa.
Ndio.
Saputi ameyasema hayo jana Septemba 2 bungeni jijini Dodoma wakati akichangia hoja ya dharura iliyoombwa na mbunge wa viti maalum kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Ng'wasi Damas. Hii inatokana na kile ambacho tumekieleza hapa kwamba nafasi za ajira zinatangazwa kwenye taasisi mbalimbali kabisa kabisa.
Ndio. Na magazeti ya serikali.
Kigezo cha umri sio kigezo rafiki sana, sawa sawa, lakini wakati fulani pia vigezo ambavyo vinawekwa sio vigezo rafiki sana, kwa sababu vigezo hivyo haviangalii hali ya Watanzania.
Ndio. Vinawanyima watu ajira.
Hivi unajua, tukianza kuchimba hapa tunaweza tukajikuta hadi tumetokea kwenye fursa za watu kujihusisha na chaguzi, hususan kwenye kutaka kutimiza haki yao ya kuchaguliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi unajua kuna nafasi zinataka kabisa mtu uwe umetimiza umri wa miaka fulani.
Umri, ndio.
Yaani mimi nikipewa leo nafasi ya kusema wewe Brown unataka tubadilishe kitu gani kwenye katiba, cha kwanza kabisa ni umri wa kugombea urais.
Ndio. Ndio. Umri wa kugombea urais, ndio.
Nchi yetu sisi inataka mtu agombee urais akiwa na umri wa miaka 45. Sasa namna gani bwana wewe?
Mbali sana huko.
Mbali mno.
Mbali mno.
Mimi na akili kabisa ya kuliongoza taifa hili la Tanzania, lakini sijafikisha umri wa miaka 45.
Timamu. Na hujafikisha na vigezo hivyo huna.
Vigezo hivyo sina, manake sigombee sasa.
Ni kigezo cha kwanza umri unakukaba.
Ibadilishwe katiba, turudishe nyuma umri wa kugombea nafasi ya urais kwenye taifa hili.
Ndio.
Hapana, hakuna haja ya kurudisha, panatosha sana.
Tuanzie hapo hapa bana.
Naamini mimi kwamba kwa mtu ambao mwenye umri huo anakuwa amekomaa vizuri, anakuwa na uzoefu wa mambo mengi, na hata kama ni kwenye masuala mazima ya siasa,
Amekomaa vizuri.
Ndio.
utawala, anakuwa anaelewa vizuri. Tofauti na chini ya hapo asina uhakika sana.
Mbona siasa wanaanza tangu chipukizi huku, kuna shida gani? Atakuwa ameshakomaa.
Najua vizuri sana, najua vizuri sana ikiwa ni tofauti na chama kile ambacho wenyewe wanalea watoto wao tangu wakiwa wadogo kwenye nini, kwenye vyama.
Kwenye siasa ndio.
Wewe unawajua chipukizi. Kwa upande wa pili kuna nani?
Sasa Nana, sasa hivi unajua maisha yamebadilika sana. Maisha yamebadilika kwa maana ya kwamba kundi linalofikisha umri wa miaka 45 sio kundi kubwa sana. Na asilimia kubwa wanaofika 45 baada hapo wanaanza kuwa wamechoka kulingana na maisha yalivyo.
Wamechoka kwa nini? Sasa
Dunia yenyewe imebadilika hii.
Yaani kufikiri kunapungua.
kwa nini kupungue miaka 45?
Uwezo, nguvu. Sasa hivi dunia imebadilika, tunakula mavyakula ya ajabu.
Iko spidi sana.
Tunafika umri wa miaka 45 tunakuwa na maradhi mbalimbali.
Yani sasa mimi ndo ni maoni yangu.
Mwisho wa siku ukienda Ikulu unaanza
Maoni yako.
Umetaka maoni yangu?
Ndio hayo.
Hayo ndo maoni yangu.
Hayo maoni ya kutokutuonea huruma.
Na kwa mtu ambaye atakuwa ana sifa pia za kuwa rais, bila shaka atakuwa anazingatia pia masuala ya afya.
Rais kabisa.
na
Kwa maana hiyo hata atakapokuwa amefikia umri huo hawezi kuwa mtu ambaye ni dhaifu kiafya. Vinginevyo labda iwe ni tofauti na hapo, lakini kuhusiana na mtindo wa maisha sina uhakika na hilo.
Hoja ilianzia kwenye gazeti ilizungumza habari ya kuajiriwa Kwenye taasisi ya TAWA, kwa maana hao askari wa wanyamapori.
Ndio.
Wao kigezo chao ni miaka 25 kuajiriwa, lakini wabunge wamepaza sauti, kwa nini iwe 25?
Isifike hadi 30.
Waongeze mpaka 30, kuna watu wanapunjwa hapo.
Huko kwa wanyama huko fresh, hao ndo wanakuwa damu zinachemka.
Na mimi nikafikiri hawa wanaoajiri kwenye kitengo cha wanyamapori nikafikiria wanaajiri kwa miaka hiyo ili kusudi waweze kukimbia kimbia huko misituni.
Hao.